رباني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني. هنا علم، هنا جيل فريد الفكر قرآني.
على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى. على أهدافنا المثلى بنينا القول والفعلا، وكنا للورى رسلا بنور جل أن يبلى.
نمد يدا لمن سبقوا ونفرش درب من لحقوا، إلى الخيرات نستبق، وحول الحق نتفق.
سبقوا لحقوا
نمد يدا لمن سبقوا
ونفرش درب من لحقوا.
إلى الخيرات.
ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na tafsiri ya Suratun Nisa, aya ya mwisho katika halqa yetu ya wiki iliyopita ilikuwa ni aya 64. Mwenyezi Mungu Azza wa Jal asema, sikuwapeleka mitume isipokuwa watu wawatii kwa amri yake Allah Tabaraka wa Taala. Hakuna mtume aliyekuja kwa hiari yake isipokuwa amechaguliwa na Allah Tabaraka wa Taala, na anapowafikishia watu ujumbe ili wapate kukubali ni amri ya Allah Tabaraka wa Taala. Lakini wengi alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam wamekuwa ni makaidi, wakawa ni wenye kupendelea kuwa katika maisha ya jahilia kuliko maisha ya ufanisi ya Uislamu. Maadhalika, Mwenyezi Mungu ametoa nafasi ya watu kurudi kwake yeye na kuomba msamaha. Allah asema, walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasul, wakidhulumu nafsi zao kwa ile kufri na maasiya na ile upinzani walokuonyesha wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha baadaye waje kwake yeye Mtume wamuombe msamaha Mungu na wamwambie Mtume awaombee msamaha kwa Allah Tabaraka wa Taala, lawajadu Allaha tawwaban rahima, wangempata Mwenyezi Mungu kwa yeye ni mwingi wa msamaha tena ni mwenye huruma. Manake Allah anasahau yote. Masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in wameona yale walioyatanguliza wao kabla alislam, kwa vile yalikuwa ni mengi na mengine yalikuwa ni mabaya sana, labda hawatosamehewa. Ikateremka aya, Mwenyezi Mungu asema, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim La taqnatu min rahmatillah, waambie waja wangu ambao kwamba wamepitisha mipaka kwa kufanya makosa na kufanya madhambi, hata kama ni shirki, musikate tamaa na rehma ya Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hivyo kama wangebadilisha tabia yao ya kuwa na kibri na kuwa na msimamo kali fil kufri wal ma'siyati wa yusirruna alaiha, wangekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wamuombe msamaha Mwenyezi Mungu na wamwambie Mtume awaombee Allah. Ndio tukasema katika sheria kuna tawassul aina mbili, at-tawassul al-mashru' na at-tawassul al-mamnu'. Kumuomba Mwenyezi Mungu kupitia kwa mambo matatu inayokubalika na mengine ambaye hayakubaliki kabisa. Kasema ukiomba Mungu kupitia kwa majina yake matukufu, walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, nyinyi tumieni, yatajeni hayo majina kwa kumwomba Allah tabaraka wa taala. Ikiwa kiumbe wa kawaida ukimsifu wa kusikiliza afurahi, hata anaweza akakuchotea akakupatia mapeni. Je, Mwenyezi Mungu ukimsifu itakuwaje? Ahibati fillah. Ndio Mtume naye akatuambia lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu ana majina 99, man ahsaha dakhala aljanna, atakaye yadhibiti hayo majina akaomba akatanguliza katika maombi yake majina hayo, mwisho ataingia peponi tu insha Allah. Hiyo ni tawassul almashru' inayokubalika, tena ni ya hali ya juu sana. Yani mtu hamjui mwingine, anamjua tu Allah tabaraka wa taala bisifati ya Rahman ya Rahim ya Wadud ya Quddus ya Burhan ya Aziz ya Hannan ya Mannan ya Khaliq ya Razzaq. Subhanallah. Kisha atawassul athani almashru' ni an tatawassala bi'amalika alhusna, kwa ibada yako nzuri uliyofanya. Na haya tumeyasoma kwenye vitabu. Kwa mfano wale watu watatu ambao wamefungikiwa na pango, kawa hakuna njia ya kutoka, kila moja ametawassul, amemuomba Mwenyezi Mungu kwa amali yake njema aliyofanya kwa ajili ya Allah. Na ajabu, miujiza min indillahi tabaraka wa taala, ikawa ile pango lile jiwe kubwa lililoziba likawa laondoke wenyewe shay'an fa shay'an mpaka wakatoka. Thalithan ni umuombe mtu akuombee Mwenyezi Mungu unayemdhania kuwa yeye ni mwema, ni mzuri, ni mzuri kuliko wewe, kama watu walivyokuwa wanakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakimwambia ud'u Allah li, niombee Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo pia ukienda kwa mtu unayemuona kwa yeye ni mzuri na ni bora kuliko wewe fil ibada wa fi taa, akuombee Mwenyezi Mungu, hiyo ni jambo la sawa. Lakini kukusudia kwa maombi wafu waliokufa makaburini, hiyo jambo ni jambo la kimakosa na ni tariqun ila shirki wal iyadhu billah, ni njia ya kumpeleka mtu katika shirki. Lawajadu llaha tawwaban rahima. Kama wangelifanya hivyo, wangemuomba msamaha Mwenyezi Mungu na wamwambie mtume awaombee Allah, wangemkuta Mwenyezi Mungu kuwa yeye ni mwingi wa msamaha, anasamehe sana na ni mwenye huruma sana kwa waja wake, hasa sisi Waislamu, kwa sababu kafiri hana huruma, Sheikh, hana hurma yoyote inda Allah tabaraka wa taala. Ama almu'min, Muislamu kima yake na thamani yake ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio tukaambiwa ni haramu mtu kumharibia sifa ya mtu ama jina yake ama kumkosea kwa njia yoyote, kwa sababu huyu ni Muislamu mwenzako. Fala wa rabbika la yu'minun, na apa kwa haki ya Mola wako hawawezi kuamini, hawawi wenye kuamini, hata yuhakimuka, mpaka wakufanye wewe ndiye hakimu, fima shajara bainahum, kwa yale yatakayotukia baina yao. Thumma la yajidu fi anfusihim, kisha hawatopata, hawatohisi ndani ya nafsi zao harajan, uzito, dhiki, mimma qadaita, kwa yale utakayoyahukumu. Wayusallimu taslima, na wanyenyekee kabisa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa sifa yake mwenyewe na kwa jina lake, kwa nafsi yake almuqaddasa, kwamba hakuna Uislamu ikiwa mtu hatomtanguliza Mwenyezi Mungu na mtume wake, ikiwa hatokubaliana na hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, huyu hawezi kuwa Muislamu. Na sababu nuzuli ya hii aya, kuna sababu nyingi imetajwa na ulama, ni wakati ilipotokea tofauti baina almunafiq walyahudi, kati ya munafiq na Myahudi. Yule Yahudi amesuggest kumwambia mwenzake, natahakamu bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ninaona kwa vile hatuelewani, hatusikizani, tuwapigana, wacha yule atakayetuhukumu awe ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walam yu'min bihi, lakini yule mwingine kwa vile ataka njia ya kando, njia ya mkato, na hana imani ya kikweli, ni munafiq waliyadhu billah. Fafaddala Ka'b bin al-Ashraf min Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, akaona afadhali Ka'b bin al-Ashraf al-Yahudi mwenye kuchukua hongo ndiyo awe hakimu kuliko Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio ikateremka aya, Mwenyezi Mungu asema, fala wa rabbika, na apa kwa haki ya Mola wako, anajiapia yeye mwenyewe, la yu'minun, hawawezi kuwa ni waumini, hawawi ni wenye iman, hatta yuhakimuka fima shajara bainahum, mpaka wakufanya wewe ndiye hakimu kwa yale yanayotokea baina yenu. Tokea shida yoyote, khilaf ya aina yoyote, idha ikhtalafu wakhtalata alaihim, wakitofautiana na wakishinda kuyasuluhisha mambo, mpaka waje kwako wewe, na wewe ndiye muwe ni yule mwenye kuwahukumu. Kuna riwaya nyingine inayosema kwamba kuna ansari moja na mtu mwingine wametofautiana juu ya jambo. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ilikuwa nafikiri ni kisima ya maji, chombo cha kutekea maji kutoka kwenye kisima. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule ansari, alikuwa anasema ni yake, Sema tumia wewe kwanza, kisha mrudishie mwenzako. Akamwambia ahuwa min ibni ammik, yani unampendelea yeye nimrudishie nimpe, ni mtoto wa ami yako. Amemwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yani yale aliyoambiwa na Mtume na ile hukumu aliyotoa Mtume hakuridhika, akamshuku Mtume kwa maneno ya kuwa yuwapendelea, yani huyu ni mtoto wa ami yako mpaka nimrudishie, unamhukumia yeye ndiyo arudishiwe. Ikateremka aya, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara baina, hawezi kuwa ni waumini, hawatoitwa Waislamu mpaka wakufanye wewe kuwa ndiyo hakimu baina yao kwa yale yanayotokea kati yao. Allah asema mwanzo wa Suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulih, enyi mlioamini, enyi Waislamu, msitangulize kabla ya Mwenyezi Mungu na mtume wake chochote, msije na yenu. Na hata si suala la kutanguliza au kufanya jambo, Mwenyezi Mungu amekataza watu kuinua sauti zao karibu na nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiy. Jamaa kutoka baadhi ya mabedwi wamekuja wamtafuta Mtume, watu wamtafuta, waenda kwa Mtume kwa nidhamu na kwa adabu na kwa wakati maalum. Au wakaja dhuhuri, wakati wa mapumziko, wakati wa kailula, Mtume yuwapumzika, ya Muhammad, ya Muhammad, ukhruj alaina, toka, tutaka kukuona sisi. Wakaambiwa msiinue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukizungumza naye msizungumze sauti yenu isiwe juu kuliko ya Mtume, na msimpigie kelele nani? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo si hakuna Uislamu ikiwa watu hawatomtanguliza Mwenyezi Mungu na kumweka mbele, kuweka mbele dini. Na Mungu ametuletea dini, na aliyekuja na dini ni Mtume, rehma na amani iwe juu yake. Ndio Mwenyezi Mungu asema, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, watahadhari kabisa wanaokhalifu amri yake, sheria yake, mafundisho yake, wasije wakapatikana na musiba. Musiba wajua nini? Ni kufiliwa. Antusibahum, wapatikane na msiba. Antusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, sije wakapatikana na mitihani au wakapatikana na adhabu iumizayo, waliyadhu billah. Hiyo ndiyo matokeo na result ya mtu kwenda kinyume na dini na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allah asema thumma la yajidu fi anfusihim, kisha hawatopata ndani ya nafsi zao harajan, uzito, dhiki, mimma qadaita, kwa yale uliyoyahukumu, kwa sababu wewe unahukumu kwa uadilifu na usawa. Wayusallimu taslima, na wanyenyekee unyenyekevu wa kikweli, wanyenyekee kabisa, wasipate uzito wowote, dhiki yoyote ndani ya nafsi zao, wasiwe na shaka, wasiwe na dukuduku. Ndio sasa tofauti ya kuhukumu kwa kitabu ya Mwenyezi Mungu na sunna yake, na kisha kwenda kufanya hukumu za kitaghuti, za kikafiri huko. Shida haishi, siku zote ni kesi. Asema mimi, mtu asema nina kesi zaidi ya 25. Mtu ananiambia mimi leo Nina kesi zaidi, nimewekewa kesi zaidi ya 25. Sasa shekhe, si moja yatosha? Hata sheria watu wawili, watatu, wanne wakikusanyika kufanya kosa la kumuumiza mtu ama kumuua mtu, hukumu yao itakuwa ni moja tu, haiwezi kuwa ni hukumu mbili tofauti. Itakuwa ni ile ile moja ingehukumiwa, lakini hukumu za kikafiri iko nyingi sana. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah asema, ameangalia hizi sherehe za kikafiri akasema, a'yadul kuffari kathiratun, hizi sherehe za kikafiri ziko nyingi sana. Sisi hakuna haja ya kuijua hizo sherehe, hizo munasaba ni za nini, si kazi yetu sisi. Leo wasikia kuna siku ya watoto, Children's Day, mara wasikia kuna siku ya wanawake, Women's Day, mara wasikia kuna AIDS Day, siku ya ugonjwa. Subhanallah, kila ukiamkia ama ukisikia unasikia kwamba kuna siku maalum ambao siku hiyo hakuna kazi, hakuna kitu kinachofanyika ya kuwa ni siku fulani ya. Hata nimesikia kuna siku ya wadudu pia. Hawa wadudu wanaotembea pia wana siku zote ni za Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Ndio Mtume alipofika Madina akasema ameona sherehe nyingi ambao watu wanafanya. Asema Mwenyezi Mungu amekubadilishieni hizi sherehe zao hizi zawa, amekubadilishieni kwa siku mbili tu ndani ya mwaka, naye ni Eidul Fitri na Eidu al-Adha. Sasa sisi kwa vile kasumba ya hawa makafiri ni nyingi sana, mambo yao ya ukafiri imeenea katika ulimwengu, kwa sababu ulimwengu ni wao. Sisi pia tunaiga mitindo yao. Hata sisi tumekuwa naanza kuwa na sherehe nyingi. Unaona Muislamu asherekea birthday ya aidha asherekee mwenyewe ana miaka 90 80, ati mzee, watu washerekea birthday yake. Hawa watoto wadogo wanafundishwa kabisa ya kuwa ni siku yenu ya birthday, mpaka tukamfanyia birthday Mtume sallallahu alayhi, birthday ya Mtume. Yote haya hayana asli wala hayana msingi katika hizi zote ni birthday hizi. Kuna birthday ya Mtume Isa, wenyewe waita ni Christmas Day. Kuna birthday ambayo watu waisherekea kwa mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi, imevuka mpaka sasa watu pia kila moja ana nini birthday. Sio yetu sisi haya yanatoka kwengine huko. Sasa lazima atangulizwe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi kulli shay, na watu wajisalimishe, wawe ni wanyenyekevu kwa yale aliyoyateremsha Allah juu ya mtume wake, la sivyo hakuna imani. Huenda mtu akapoteza imani yake na akapoteza Uislamu wake, waliyadhu billah. Walau anna katabna alaihim, lau tungewalazimisha tukafaradhia juu yao, tukawaambia aniqtulu anfusakum, ziueni nafsi zenu, au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika miji yenu, ma faaluhu, hawangefanya, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache miongoni mwao. Walau annahum faalu, lau kama wangelifanya, ma yu'adhuna bihi, wanayokumbushwa, lakana khairan lahum, lau wangelitekeleza yale wanayoambiwa katika kitabu ya Mwenyezi Mungu na mwongozo wa Mtume, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi na ingekuwa hakuna shida. Wa ashadda tathbita, na haya yangethibitisha kabisa Imani yao, yani ingefanya imani yao kuwa ni nzito, ni imani ya kisawasawa madhubuti. Mwenyezi Mungu aelezea an akthari nnas, watu wengi vile walivyo, wakiambiwa wacheni yale aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, aliyoyaharamisha Allah tabaraka wa taala, lama faaluhu, hawangefanya. Anayetujua zaidi ni Allah tabaraka wa taala, liannahu khalaqana. Mwenyezi Mungu aelezea tabia ya wengi miongoni mwa wanadamu, wa nahnu minhum, hata sisi Waislamu tuko ndani. Watu wakizoea kufanya maasia na madhambi, ukiyazoea yale madhambi kuacha ni ngumu. Mtu anakula tumbaku, anakuambia hii nimezoea, ajua ni ukieleza labda za kuambia kweli ni haramu, lakini nimezoea kula tumbaku. Mwingine avuta sigara, akwambia hii ni uraibu. Jua mimi sina uraibu wa wanawake, lakini uraibu wangu ni nini? Ni kuvuta sigara tu. Mwingine anakula miraa, ambia mimi hata nikila miraa nakula peremende tu, mimi sili nini, sivuti nini, sivuti sigara na sina shida yoyote. Ikifika wakati wa swala natema, lakini ni mlevi. Kullu ya'malu ala shakilatihi, kila mmoja afanya vituko vyake na hataki kuacha. Ndio Mungu atoa mfano hawa watu hawa. Hawa watu ni watu ajabu sana. Lau tukiwafaradhia tukawaambia lazima mujiue, kwa sababu zamani ilikuwa hivyo. Zamani mtu akifanya madhambi, kosa katika dini, hakufata dini vile inavyotaka, akala haramu kwa mfano, aambiwa jiue. Akiwa mtu, wale watu wake wanapewa silaha, yeye anapokonywa silaha kisha ambiwa mpigeni, hawezi kujitetea yeye. Kwa mfano ikigusa najis katika mwili wake, hiyo ndio hukumu ya wana wa Israeli. Najis ikifika kwenye nguo yake ama kwa miili yake, ni sharti akate mahali ambapo najis imefanya nini, imefikia. Kama atakata nyama, shauri yake. Lakini ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mwenyezi Mungu ameitukuza hii umma na kufanyia mambo yote kuwa ni mepesi na sahali. Allah asema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndiyo nyumati, umma bora kabisa kuliko nyumati zote. Mwenyezi Mungu akaeleza sababu. Wengine walikuwa hawaamrishani mema na wakatazani maovu, bali wanafurahia, wanacheka kabisa, washerekea juu ya yale maovu. Mwenyezi Mungu aeleza kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, walikuwa hawakatazani yale mabaya wanayoyafanya, bali mtu anasapotiwa kabisa, ambia well play, sawa sawa kabisa, leo mfanya dhambi hiyo, endelea, fadhali ufanye barabarani. Ndio hawa ambao unaona sasa hawana haya, hawa ambao hawana imani, hawamjui Mungu wala hawajui mauti wala hawajui kaburi wala hawaamini kama kuna adhabu kesho. Wana yani tasarufati zao ni kama wanyama, hakuna tofauti. Lakini Muislamu wa kikweli aweza kufanya hivyo? Mtume ameelezea juu ya wanawake kasiyatin ariyatin mailatin mumilatin ruusuhunna kaasnimatil bukht. Siku hizi za mwisho mwisho hizi mtakuja kuwaona wanawake utadhani kuwa wamevaa nguo lakini wako uchi. Ina majina mengi haya manguo ambao wao wanavaa, ina majina yengi, skin tight, see me through, ina majina mengi. Waliyadhu billah. Na Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minat yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Waambie wale wanawake Waislamu wateremshe nguo yao kutoka juu mpaka chini, wajifinike. Kufanya hivyo ndio hawatokosewa adabu.
Kweli hawa wanaotembea barabarani hawa wana heshima yoyote, wana kima yoyote, wana thamani yoyote? Wanaishi kama hayawani. Ni wachache wanaoona hiyo neema. Ndio Mungu asema tukiwaambia tukalazimisha juu yao wajiue kama tulivyokuwa tukiwaambia wale wengine, au ikhruju min diyarikum, au tokeni katika miji yenu, kama hasala dhalika li bani Israil ma faaluhu, hawangefanya, wangedinda, illa qalilun minhum, isipokuwa wachache, kwa sababu kufanya hivyo ndio huenda ikawa ndio njia ya toba. Hamtosamehewa mpaka mujiue, na hamtosamehewa mpaka mtoke katika miji yenu muwe ni wakimbizi. Watu wangeambia hivyo, wangeambiwa hivyo, hawangekubali. Lakini kuna wale wenye imani wangekubali. Kuna wale ambao wamesema, ya Rasulullah, ukiingia katika shimo na sisi tutaingia na wewe, lolote litakalotokea kwako wewe, sisi ndio tutakuhami wewe ya Rasulullah. Hiyo ndio lugha ya bai'a waliompa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wajua sisi kusema kweli hatuna mchango kubwa ya hii dini. Kuja kusikiliza tu darsa alafu uje msikitini usale kwa raha yako hii, mazulia haya, mafeni haya. Watu wameingia katika dini katika hali ya dhiki na taabu, wameingia katika dini katika hali ya shida. Wengine wamekuwa na makovu, wengine wankufa. Wewe hata siku moja hujaanguka kwa ajili ya dini, ukateleza tu kwa ajili ya kuitetea dini ya Allah tabaraka wa taala. Sasa yale mapambo ya dini inakushinda. Kuvaa vizuri huwezi, wabaki ajabu ajabu. Kutembea vizuri huwezi, watembea kimaringo, na huna chochote, huna lolote wala huna lolote. Mwenyezi Mungu asema, wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda walan tablugha al jibala tula, usitembee juu ya ardhi kwa maringo, kwa sababu huwezi kupasua ardhi, kwa sababu mtu wakati anapotembea kwa maringo yuadunda, wenyewe wasema hiyo lugha yao, anadunda miguu juu, moja juu, ile nyingine anateremsha, hatembei sawa sawa. Sasa huko akijiinua hai hai hafiki urefu kwa milima, na akikanyaga kwa nguvu chini, kwa sababu amefanya guu moja kuwa ni fupi, hawezi kupasua ardhi. Wala tusair khaddaka linnas, usiwageuzie watu uso, waangalie watu face to face kwa tabassam, tena kwa furaha. Ala ya'lamu man khalaq, hakika yeye Mungu anawajua sana aliyowaumba. Sisi hatujijui sisi wenyewe, lakini Allah tabaraka wa taala alotuumba sisi, yeye ndiyo anatujua zaidi. Asema wengine wakiambiwa wacheni madhambi, msiyafanye yale ambayo mliokatazwa na Allah tabaraka wa taala, asema hii ni uraibu. Akwambia ni uraibu, ni utamaduni, ni mila, sijui ni nini ni nini. Ashapata vizingizio na amepata sababu ya kutaka kuendelea na maasi. Allah asema walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, lau wangelikuwa ni wenye kufanya yale ambao wamekumbushwa, wametanabahishwa, lakana khairan lahum, hiyo ndiyo ingekuwa ni bora kwao. Wa ashadda tathbita, na hiyo ndiyo ingekuwa ni imani madhubuti, hiyo ndiyo ingekuwa ni imani ya sawasawa. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyoeleza Ibn Kathir, lamma nazalat hadhihi al-aya Qala rajulun, kuna mtu amesema, law umirna la fa'alna, la wallahi lau tungeamrishwa mina sahaba, tungeambiwa na Mungu tukifanya makosa tujiue, na tukifanya makosa tutoke katika miji yetu na tuende tukae kama wakimbizi, la fa'alna, sisi tungelifanya. Walhamdulillahi alladhi afana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuondolea haya, huku yatoa imani yake madhubuti ya kisawasawa, na upande wa pili amshukuru Mungu kwa kuwa Allah tabaraka wa taala ametuondolea hiyo hukumu. Ndio leo ukimwona mwenzako ana hali fulani ngumu, labda hata kimaumbile vile alivyoumbwa ana kasoro ya kimwili, aidha ni kiwete, aidha ni kipofu, au amepata mtihani fulani, ni mgonjwa sana, yatakikana useme alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi, namshukuru Mwenyezi Mungu alionipatia mimi afueni, siha, sina shida kuliko kutokamana na ile mitihani aliyo kukupa wewe. Humwambii yeye, unasema kwa nafsi yako. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yeye amekufanya wewe mzima na mwenzako ni nani? Mwenzako ni mgonjwa. Kamshukuru Allah tabaraka wa taala. Faqala, akasema Mtume, inna min ummati la rijalan, katika umma wangu kuna watu al-imanu athbata fi qulubihim, imani imethubutu ndani ya nafsi zao, min aljibali rawasi, kuliko ile milima mirefu, milima mikubwa. Kuna watu imani yao imekita ndani ya nafsi zao zaidi na ni ngumu hata kuliko yale milima mirefu ama ile milima mikubwa mikubwa. Mwenyezi Mungu atupatie imani kama hiyo insha Allah. Hapo ndipo tutawezana na maisha hii, wa illa tutachafuka sana wallahi. Tena tuko na udhaifu na unyonge, hasa katika hii zamanul fitna, hii ulimwengu wa fitna ya sasa. Wengi wamefail, wengi wengi, si mashekhe wala sio nani, kwa sababu utaona aibu shekhe, inatokea jambo fulani mpaka hata unasikia kwamba kuna shekhe amefumaniwa mwanamke. Ushasikia hiyo mambo yako ama hayako shekhe? Yanatokea. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atulinde, atupatie imani madhubuti ili tuweze yani kujihami nafsi zetu na hayo matatizo. Lakini walikuweko, sijui kama leo wako, lakini walikuweko min salafina as-salih, hawa wema waliotangulia, na tumesoma tunajua. Allah asema wa idhan laatainahum min ladunna ajran adhima, na tungewapatia, ingekuwa ni hivyo, tungewapatia ujira mkubwa kutoka kwetu sisi, kama wangeyafata ya mtume kikamilifu, wakawa ni wenye kutosheka ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, la atainahum, tungewapatia min ladunna, kutoka kwetu sisi, ajran adhima, ujira mkubwa sana. Ibn Kathir asema, kwa sababu ndio kitabu tunayotumia, Mukhtasar Ibn Kathir asema hii ajran adhima ni aljanna, ni pepo tukufu ya Allah. Mungu angewaingiza peponi kabisa. Kwa hivyo sababu kubwa ya kuingia peponi ni kumwandama, kumfata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmoja katika viongozi wa nchi hii, rais wa pili, amekuja na shiar yake, tunaitoa kwa lugha, yani kilugha, asema fatanyayo. Fatanyayo. Aidha ataka yeye mwenyewe kufuata nyayo ya mwenzake aliyomtangulia, Au ataka wananchi wafate nyayo yake, kwa sababu yeye ndiyo mkulima number 1, yeye ndiyo kila kitu number 1. Wakisema hivyo mkulima number 1, sijui kufanya hivi number 1. Sasa nyinyi mfate nini? Huyo ni binadamu wa kawaida ambayo yeye aona kufatwa njia yake kutakuwa na kuna kufaulu. Je, ukifata ukimwandama sawa sawa kipenzi khairu khalqillah, chaguo ya dunia hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio sababu ya kufaulu. Lakini wapi wapi Sheikh, watu wataka yao, wataka hawa ya nafsi zao, vile nafsi zao ilivyowatuma ndio wanataka, watake hii ya mtume ikae kando. Wala hadainahum siratan mustaqima, na tungewaongoza katika njia ya sawa, fi dunya wal akhirah, tungewaongoza katika Uislamu, na ukifika huko akhira tungeonyesha njia ya kuingia peponi, ndio siratal mustaqim. Kila siku tuwasimama hapa tunasema ihdina as-siratal mustaqim. Sasa ile kuweza kufata ile njia ya sawa direct yenye kukupeleka mpaka peponi firdausil a'la ni mafundisho, ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waman yuti llaha warasula, na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika hao maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale alowaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, minan nabiyina, miongoni mwa mitume, wasiddiqina, wa kweli, washuhadai, na mashahidi, wasalihina, wale waliowema, wa hasuna ulaika rafiqa, na imetengenea urafiki wa hawa. Ya Rabbi, Mungu atujalie insha Allah. Allah asema mwenye kuyafanya aliyoyaamrisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wataraka ma nahahu Allahu anhu wa rasulahu, akawacha kabisa aliyoyakataza Mwenyezi Mungu na mtume wake, fa inna Allaha azza wa jalla yuskinuhu dara karamatihi, Mwenyezi Mungu atamweka nyumba yenye nyumba ya utukufu, atamtia katika pepo yake. Na kisha huko peponi ataishi na kina nani? Wayajaluhu murafiqan, atakuwa anaandamana, anakuwa pamoja na mitume. Ni VIP hao, atakuwa na mitume wasiddiqina, wale ambao ni wakweli katika imani yao. Mwenyezi Mungu ametutaka sisi tuwe wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini ogopeni Mungu kisha nyinyi muwe pamoja na wakweli. Vitu viwili vinamnasua mtu katika maisha yake, vitu viwili, awe ni mtu wa kawaida, awe ni kiongozi. Akiwa na sifa hizo mbili, mambo mengi ataweza kufaulu na Mungu atamtilia tawfik. Allah tabaraka wa taala atamtakabalia mambo yake. An yakuna sadiqan wa mukhlisan, mtu awe mkweli na kisha awe ni mnyenyekevu, anafanya yote anayoyafanya amfanyii mtu kumfurahisha mtu, bali anafanya kwa ajili ya Allah. Hizi sifa mbili, subhanallah, mtu akiwa nayo ameweza kuepuka na kila aina ya shida, na Mungu yuko pamoja naye, Allah atamsaidia. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume amemwambia sahabi tukufu, amwambia usiombe kufanywa kiongozi, usiombe kuchaguliwa. Lugha ya leo ni kutaka kuchaguliwa kiongozi, usiombe kabisa. Na ukiomba wewe, ukija kuomba uongozi, kufanywa kiongozi, Basi ukilta ilaihi, utawakilishwa wewe mwenyewe, utajua utafanya vipi, shauri yako. Lakini watu wakikutakia uongozi wakakutanguliza wewe, Mwenyezi Mungu aanaka Allahu alayhi. Mwenyezi Mungu mwenyewe asema ni hadithu al-Qudsi, aantu alayka, mimi nitakusaidia. Huyo kiongozi ambao watu wamempendelea wakamtokea wakamleta yeye, si kwamba ameomba yeye na kutanguliza yeye, huyo ataambiwa utajua mwenyewe, kwa sababu uongozi si jambo la rais. Ama huyo ambaye amechaguliwa na watu ndio wamemtanguliza, Allah yuahidi ya kuwa nitakusaidia. Hebu yafikirieni haya na vile hali ilivyo leo. Kelele, unajua hii ni msimu wa uchaguzi, sio? Kila moja aleta sera yake na vile atakavyobadilisha, atapaka rangi dunia. Ile sehemu ambayo atakayokuwa yeye ndiyo kiongozi atalisha watu asali, maziwa na asali. Rongo tupu. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kuwa hawa wanafiki, kwa sababu yule ambaye si mkweli ni mrongo, ajitakie yeye adanganya watu ili achaguliwe, ni munafiki. Na Mungu ndio shahidi, innal munafiqina lakadhibun, kuwa hawa wanafiki ni warongo, hawasemi kweli, na walikuwa hivyo. Wala hii ulimwengu haijabadilika, ni vile vile wanafiki wako mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu awaongoze insha Allah. Waman yuti Allaha war rasula, atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume, faulaika hawa maa alladhina an'ama Allahu alaihim, watakuwa pamoja na wale aliowaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao. Na maombi hayo yako katika suratul Fatiha, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Na imetengenea kuwa pamoja, kuwa na suhba ya hawa peponi. Unajua pepo ina raha yake, na ile raha pia ina darajat. Hata yule mtu yule ambaye yuko chini kabisa anaona hakuna kama yeye, hana mfano, ile raha anakula hakuna mfano wake. Lakini kuna wale ambao wako juu zaidi, illiyina, wale wako juu zaidi, wako katika firdausi al-a'la. Hawa wanakaa na mitume, wasiddiqina washuhadai wasalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Nilipofika katika wakati wa kufa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Aisha alikuwa amempakata kwenye paja yake na ameweka kichwa chake kwenye kifua chake, akawa anamwangalia hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Aisha akawa haamini, yuamsomea Mtume Qur'ani apone na sakaratul mauti. Hajui maskini, kwa sababu hataki Mtume afanye nini? Hataki afe. Na huyu ni mke wake wa karibu kabisa, amefika kiwango hicho cha kumpakata Mtume sallallahu alayhi wasallam, na amekufa juu ya mapaja yake na kifua chake. Akiwa katika hali hiyo, ndiyo akaingia ndugu yake Abdullah bin Abdurrahman bin Umar bin al-Khattab radhiyallahu anhu wa ardah. Aisha ni mtoto wa nani? Abu Bakar, afwan, sio Umar, Abu Bakar. Akaingia Abdurrahman bin Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sasa akamuona Mtume, akamuona akiwa anaingia, alikuwa na mswaki. Akawa Mtume hawezi kuzungumza, hawezi kusema, Lakini ameonyesha ishara na dalili ya kuwa yeye wataka ile mswaki. Aisha akafahamu, akachukua ile mswaki akamtafunia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fatasawwaka bihi. Aisha asema sikuwahi kumuona Mtume amepiga mswaki vizuri vizuri kuliko siku hiyo. Siku zote yapiga mswaki nyumbani kwake, lakini asema sikuona amepiga mswaki kwa uzuri kuliko siku hiyo. Manake mswaki ni kitu kizuri sana, mswaki ni sunna kubwa sana. Almuhim, Mtume alikuwa asema ma'a rafiqi al-a'la, ma'a rafiqi al-a'la. Tafadhali Sheikh. Asema Aisha radhiallahu anha, Mtume ameinua kidole kisha yuasema Allahumma ar-rafiqi al-a'la, Allahumma ar-rafiqi al-a'la. E Mola, nataka kuwa pamoja na wale marafiki wa juu wale, annabiyina wasiddiqina washuhada. Fa'alimtu, Aisha asema nikajua, annahu khuyira, kuwa amepewa khiari ya kuwa utakaa tukuache usife au utakufa wataka kwenda huko juu. Ndio hapa asema nimejua kuwa Mtume amepewa khiari mbili ya kukaa na kuondoka, akachagua akasema Allahumma arrafiqi al-a'la. Aya hii ina sababu nuzul. Waqad jaa rajulun min al-ansar ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Na jamaa miongoni mwa masahaba watu wa Madina, ukisikia Ansar ni watu wa Madina. Ila rasulillahi wa huwa mahzun, ankuja kwa Mtume akiwa na huzni tele. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya fulan ma li araka mahzunan, kwa nini nakuona una huzuni nyingi sana? Faqala ya nabiy Allah shay'un fakkartu fihi, kuna kitu nimefikiria sana imenihuzunisha. Faqala, akasema ma huwa? Qala nahnu naqdu alayka wa naruh, sisi hurauka tunakuja kwako wewe, tunakaa na wewe muda mrefu, kisha baadaye tunarudi manyumbani. Nandhuru ila wajhika wa nujalisuka, tukija kwako wewe tunaangalia uso wako unaong'ara, na tunakaa na wewe tusikia raha, nafsi zetu na roho zetu zinatulia. Hata mwingine akasema tukiondoka huwa mioyo yetu inakufa. Manake ile kule kukaa na kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa inawapatia wao utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi. Ndio hivyo hivyo inatakikana leo ukiwa unasikiza maneno ya Mungu na kisha unasikiza mafundisho, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ipate kukutuliza, sio na mawazo mengine. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kwa hivyo asema mimi nimefikiria kuwa ghadan tarfa'u ma'a nabii, turfa'u ma'a nabiyina, wewe kesho utanyanyuliwa, utapelekwa juu pamoja na mitume. Fala nasilu ilaika, hatuwezi kufika kwako wewe. Falam yarid alayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam shay'an, mtume hakumjibu chochote. Faatahu Jibril, akajiliwa na Jibril bihadhihi al-aya. Allah asema waman yuti' llaha war-rasula, atakaye mtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faulaika, huyo na wengine watakayofanya hivyo, maa alladhina an'ama Allahu alayhim, watakuwa pamoja na wale alowaneemesha Mwenyezi Mungu juu yao, akhyaru khalqillah, chaguo ya viumbe vya Allah tabaraka wa taala, minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Katika Sahih Muslim hadithi ya Rubai'ah bin Ka'b al-Aslami asema kuntu abitu inda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mimi nilikuwa nalala kwa mtume. Faataituhu biwadhuihi, nikamletea maji yake ya kutawadhia, wa hajatihi, na mahitaji yake. Faqala li, akaniambia sal, uliza, omba unachotaka. Faqultu ya Rasul Allah, nikamwambia ewe mtume wa Mungu, as'aluka murafaqatuka fil janna, mimi naomba uniombee kuwa pamoja na wewe peponi. Faqala aw ghaira dhalika, unaomba lingine lisilokuwa hilo? Qultu huwa dhak, ni hiyo tu, mimi sitaki nyingine. Qala, mtume akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, kama ni hivyo basi nisaidie kwa kukithirisha kusujudu, nisaidie kwa nafsi yako wewe mwenyewe kwa kukithirisha kusujudu, utakuwa pamoja na mimi. Hiyo conversation ni nzuri sana, sio? Conversation nzuri sana baina Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa hadha as-sahabiyu al-jalil. Amelala kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, namtumikia mtume kwa kumpelekea maji ya kutawadhia na mahitaji yake. Leo utaona watoto wacha kumtumikia mtu mzima, hawatumikii wazazi wao. Sheikh, waweza kuambia niletee haya, piga kelele, ila hali ya kuwa sunna ni kwamba yule mdogo amtumikie nani? Yule mkubwa amfanyie khidma. Yule ambaye mwenye cheo, mwenye hishma, shekhe, kiongozi, takana apewe ile ihtiram na ile hishma aliyonayo, atumikiwe. Hiyo ndio nini? Uislamu. Kwa sababu masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walikuwa wakishindana kumtumikia mtume, rehma na amani iwe juu yake. Mwenyezi Mungu amrehemu moja katika khulafa ulislam, Harun Rashid, watoto wake wawili wamelimana ngumi kwa ajili ya kila moja atakumpelekea viatu mwalimu wao, nitampelekea mimi, nitampelekea mimi, mpaka wakalimana ngumi, wakapigana kwa ajili ya khidma ya muallimihim, ustadhihim. Lakini leo haya hayako kabisa shekhe, yamepotea. Ndio unaona hakuna ile kuheshimiana, hakuna. Hawa wana watoto gani hawa? Watoka madrasa, sijui watoka wapi, hata waheshimu wazee. Ni kweli wanapiga makumbo wazee, gonga kabisa, na kisha anafanya nini? Anaenda zake, kwa sababu ni ile namna ya ulezi. Hawakulelewa kwa manhaji ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia Mtume vile amemtumikia, akamwambia sal, uliza nikuombee, kitu gani unataka? Hakusema nataka watoto wake, Hakusema nataka mali, asema qultu ya Rasulallahi as'aluka murafaqataka fil janna, naomba uniombee Mungu kuwa pamoja na wewe, nisuhubiane na wewe fil janna. Faqala aw ghaira dhalik, je, wataka lingine lisilokuwa hilo? Qultu huwa dhaka, mistaki kitu kingine zaidi. Watu waomba mali na cheo na dunia, mtu atazungumza mwisho anasema nataka kura zenu. Mwisho ataka nini? Ataka kura zenu. Hajafanya chochote, bali huenda ikawa amewadhulumu wale ambao alikuwa akiwatumikia, akala mali yao kwa njia ya batil, kwa njia ya dhulm. Fatarakama alayhi almalu, mali ikawa ni nyingi, kana ana mali nyingi, kumbe ni ya haramu. Huyu sahabi asema sitaki lingine mimi. Qala dhak, qala fa'inni ala dhikrik ala nafsika. Mtume hakumwambia ya kuwa utaingia kuingia peponi hivi hivi, Sheikh, haiwezekani. Waswahili wenyewe wasema cha bure cha umiza, sio? Lazima ufanyie kazi, ile ubwete si mzuri. Fanya ibada. Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie, nitakuombea Mungu, lakini wewe nisaidie, fanya bidii ya kusujudu, kusali sana, sali kwa wingi. Sasa hii ujumbe ilikuwa huyu sahabi ametuulizia sisi, alaysa kadhalik? Ametuulizia sisi sote, si yeye peke yake. Sasa sisi tukiwa tunataka kuona Mtume sallallahu alayhi wasallam fil janna ma'a an-nabiyina was-siddiqina, madha yajibu alaina? An nukthira as-sujuda as-sala, tukithirishe kusali na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Wa hasuna ulaika rafiqa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, khudhu hidhrakum, chukueni tahadhari yenu, famfiru thubatin, tokeni kwenda vitani kwa makundi, awimfiru jamia, au tumewacha aya, mashaallah. Dhalika alfadlu min Allah, huku kuwa pamoja na mitume na wakweli na mashahidi na wale waliowema, shekhe, haiji hivi hivi, ni fadlu min Allah, ni fadla inayotoka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, min indillah birahmatihi, kwa rehma yake Mwenyezi Mungu. Wakafa billahi alima, na Mungu ni mjuzi sana. Mungu yuwatosha kwa kujua, huwezi kudanganya. Hata ukisema mimi ni sharifu, nimezaliwa katika kizazi ya mtume, haikusaidii chochote, kwa sababu Mungu hakujua wewe. Si muhimu babako amfanya nini, mzazi wako amfanya nini, mzee wako amfanya nini, hilo sio hoja wala sio muhimu, wala kuzaliwa kwako, hata kama umezaliwa ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu Mtume akamwambia Fatima bintu Rasulillah, ambaye amezaa sibtai ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, Hasan wa Hussein, ndio watoto aliowalea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ambia Fatima, la ughni anki min Allahi shay'a, jua kabisa mimi siwezi kukusaidia wewe chochote kwa Mungu, siwezi kukusaidia kwa kuwa unzaliwa na mtume. Kuna wengi leo wanadhana ya kuwa kwa kuwa wana kizazi fulani ama wanahisi kuwa ni utukufu fulani, au they are royal family, royal ni matajiri, wapelewa drive magari makubwa makubwa na nini, wataingia peponi, tuna magari yao na vitu vyao vingine. Hiyo sio kweli, Sheikh. A'inni bikathrati sujudi, wataka kuwa pamoja na mtume, kithirisha kusujudu. Hebu fikiria Fatima anachukuliwa vipi? Shia wanamfikiria ni Mungu kabisa. Shia, unajua Shia wazima, hakuna wapotevu katika dunia hii kuliko nini? Kuliko Shia. Hakuna wagonjwa kuliko Shia. Wao wanafikiria Fatima ni Mungu.
Soma vitabu vyao, kitabu inaitwa Al-Kafi, soma. Sasa huyo anayefikiriwa na wengine wapotofu hawa kuwa yeye ni Mungu, Mtume amwambia sikusaidii, siwezi kukusaidia wewe chochote, jitegemee wewe mwenyewe. Sasa leo ukishikilia ya kuwa mimi nimetoka katika kizazi yenye uhusiano na Mtume, ama tumetoka sisi nahnu, man anta alasta ibnu sabilain, wewe zaidi ukizidi ukiruka juu na chini, umepita katika njia mbili, kwa undwa undwa ukatengenezwa tengenezwa, kisha ndio sasa hapo wasema nahnu, sisi. Fadhali shekhe ushuke chini, teremka chini, kaa chini, lala ala al-ardh, kwa sababu kesho utalala kwenye mchanga. Wengi wamelala na wewe. Waswahili wanasema ukiona mwenzako amenyolewa na wewe ufanye nini? Tia yako maji. Kila siku sisi tuatia maji hapa, kesho kaburi. Jana kuna mtu mmoja wazimu, wajua hawa watu wazimu saa nyingine wana hikma shekhe. Asema mimi kuna vitu vinanisumbua, watu pigia tuzungumzia vitu vinanisumbua, wengine ni nyoka, wengine sasa inanifukuza mpaka inaingia na mimi kaburini shekhe, kisha inanimeza. Wallahi nimetasawar ya kuwa ni vile kaburi ilivyo. Huyu ana majini na mashetani na vitu hapo kwenye kichwa. Inamuonyesha ya kuwa mtu atakufa, ataingia kaburini, ataingia na nyoka, ile shujaun aqra, ile ambaye mtu ambaye alikuwa hatoi zaka, alikuwa haswali, anakuja kwa time dhuhur, asr, maghrib, isha, aitwa shujaun aqra, shujaa mwenye kipara. Tumeona watu wenye kipara, nyoka mwenye kipara tutamweza shekhe? Kuna mambo watu wafikiri ni mchezo na mambo ni rahisi, mambo ni magumu. Maisha yako ni very short. Your life is very very short. Kesho utakufa, ni wewe na kaburi. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah na atujalie mimman yastami'una alqawla wayattabi'una ahsana, na atufufue pamoja na annabiyina wasiddiqina washuhadai wassalihin.